KUTOLEWA KWA Ndindi Nyoro pale, mimi kwa maoni yangu si ubaya, because if you are serving the president you have to, lazima ukuwe na daily ama monthly communication with the president, because you must give the information kama kuna ubaya pale, because pale wewe kumbuka uko na hata haki ya kuita finance minister pale kwa ile committee. Ndindi Nyoro, mimi nataka kusema ya kwamba napenda maturity in Ndindi Nyoro in terms of politics. He knows when to attack and when to defend. Kulingana na eneo mahali Ndindi Nyoro anatoka, tunaelewa nini inafanyika huko. Ground hamtaki rais. Na yeye kwa moyo huenda kuwa anataka rais. Hata ukiangalia venye alikuwa ameongea leo, amesema ya kwamba alipenda Ruto akatrade yule mwenye his mentor Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa ni tu venye siasa zao huko milimani ndio zimegeuka, na yeye pia kumbuka ni mmoja wao aliyopigania Mheshimiwa Ruto. Sasa ikabidi kwa kizungu tumesema bado amesit on the fence, anaangalia hii huenda joto huko ikapoa Ruto apelekwe huko tena ama wakatae Ruto kabisa kabisa. Ndio maana unaona Mheshimiwa Ndindi Nyoro amenyamaza, lakini mahali ambapo amenisangaza kusema because he's the chairman of the ile committee, aliongea na rais mwezi wa 10 2024, kumaanisha kutolewa kwake si kubaya, alikuwa analala kwa kazi. You cannot sit on the, you are the chair, you are not informing your fellow committee members, you are not talking to the president where there is a problem and you are the chair.
Question, Mr. Speaker.
Question is allowed.
Maybe the member on the floor, Gen Z, can confirm to this parliament where it is written that the chairman of any chairman of any committee in the House, in the National Assembly, is supposed to be reporting or giving information to the president.
Where is it?
Where is it written? Can you confirm?
Where?
Asante sana mheshimiwa. I think that question is so very clear. Hiyo swali ni rhetoric questions, self-funders questions, because whom are you serving? As the chair of the budget committee, whom are you serving? Those are rhetoric questions, but I allowed to answer you.
Mheshimiwa Speaker, sir, point of information.
Unajua, these people,
Mheshimiwa Speaker, nikimaliza, KUTOLEWA KWA Ndindi Nyoro pale, mimi kwa maoni yangu si ubaya, because if you are serving the president you have to, lazima ukuwe na daily ama monthly communication with the president, because you must give the information kama kuna ubaya pale, because pale wewe kumbuka uko na hata haki ya kuita finance minister pale kwa ile committee, umuulize bwana waziri hivi na hivi na hivi, lakini anatuambia leo ati yeye aliwacha kuongea na rais mwezi wa 10, alafu anatena bado anataka tumretain pale. Hatuwezi kubali hiyo.
One more information.
Mr. Speaker, the member of the floor, nimekuja hapa naona masikitiko kutoka kwa mheshimiwa. The president is the head of state and the head of government and symbol of unity. Number one. This is presidential system. Kuna mifumo ya kiserikali. The final word stops with the president vile anavyotaka yeye. Na ukisoma gazeti hiyo ambayo umesoma katika budget hapo, the president has a say himself direct. Hiyo gazeti unasema imeandika kwamba ndoa ya Raila na Ruto sijui ni haramu. Imeandika bana kwamba the president ana mkono kila hata akitaka wewe hapo umekaa hapo kubeba wewe hapo hivi bila question kutoka kwa mtu. So the member of the floor, namuomba next time akija kusema kwenye floor afanye utafiti wa kutosha anapoongea kuhusu the president and somebody called Ndindi Nyoro. Tofauti kubwa sana.
Asante, asante, asante mheshimiwa, asante.
System. This is presidential system. This is Kenya is not led by institutions.
Thank you.
Asante. Mheshimiwa Speaker, I want to answer the honorable member by telling her that the appointing authority in this country is the president. Lakini president akikupea kazi, wewe ni mtu wa mkono, mtu wa mkono. Wewe ndio unafaa ureport kwa president. Si kwa president kutafuta wewe.
Yule is the appointing authority, he can appoint any person in any seat. Lakini akikuappoint, kumbuka wewe ndio kuna jukumu kufanya ile kazi wenye inalingana. Mheshimiwa Spika, nikimaliza hiyo mada ya Ndindi Nyoro, nimekuja kwa magazeti. Nakumbuka kuna wakati Mama Lucy alislap hiyo The Nation nini Media Group, inaitwa nini? The Standard Media Group. The same same, because wanga saa zingine wanaropoka. Lakini hatuwezi sema hiyo mada ni halali. Kwa sababu gani? Hiyo mada hata haijamaliza one month. Hiyo MOU haijamaliza one month. Kumbuka wale watu, hakuna hiyo mada mahali ilisema according to the framework agreement ambao Raila alisign na Ruto, walisema ya kwamba hawakuongea mambo ya election, hawakuongea mambo za kushare nini viti. Waliongea 10 points agenda ambayo ukiangalia vizuri kama msomi utapata hizi ndio shida ambazo tuko nazo hii Kenya. Hata we kama wewe waelewa utakuwa kwamba hizi vitu, swali ambayo saa hizi tunafaa tujiulize, ama hizi vitu zitatekelezwa ama hazitatekelezwa? Na kama zitatekelezwa, tuliambiwa vizuri 2027 inakuja, we will judge from there. Lakini leo hii mtu wa media, reporter ama sijui ni mwandishi leo anatuambia ati ndoa si halali, ndoa ni ya uongo. Sisi hatujui, sisi tunafuatilia yale ambayo tuliambiwa. Hapa mbeleni kuanzia next month tutaanza kuuliza one point ile, according to those 10 point, mumemaliza gani? Hizo ndio swali tunafaa tuulize, tukuwe na subra kidogo. Kumbuka ODM haikuenda pale kulala. ODM imeenda pale kuweka ile serikali ili itimize ndoto zake aliahidi wana Kenya, Mheshimiwa Spika. So Mheshimiwa Spika, mwenye ameleta mada ama hiyo gazeti, mimi nasema tu ni siasa ili gazeti zinunuliwe huko milimani. Asante sana.